Nimekuja kuweka mambo sawa. Nimekuja kuomba msamaha kwa what happened. Nimekuja kuomba msamaha kwa Wakenya wale na walipresenti wenye akili zao, Wakenya smart, Wakenya matajiri, Wakenya ambao si wale wana comment comment ujinga kwa kile kitendo cha yule bwana mdogo alichokifanya kufukuza president of the music industry Diamond Platnumz alivyomfanyia fujo. Nimeona Tanzania yani watu wamekasirika sana mazee. So unajua sisi ni nchi mbili na sisi ni nchi tunategemeana kwa kila kitu, na kitu ambacho ajui yule dogo unajua Tanzania ukubwa wa landi inaweza za Kenya, landi ya Kenya na ukubwa wa makabila ya Tanzania ni kama mara, inaweza za makabila yote za Kenya. So Tanzania must be respected, nanielewa. Na ile ugomvi aliyosababisha inaweza fanya hata wasanii wa Kenya wakakuwa wakikuja hivi wapigwe mawe ama wakataliwe ama miziki zisiplayiwe. Na unajua jamaa ana akili kabisa, kwa sababu hata 90% ya subscriber wake wanatoka Tanzania. Wewe unajua mzee wa Kenya hata kusubscribe ni ngori mazee. Yeah, so nimekuja kuweka mambo sawa, nimekuja kuomba msamaha mazee wa Tanzania, tumewakosea sana na Diamond Platnumz tumemkosea sana mazee. Yeah.
Sawa, kwa maelezo na tukio lilivyokuwa, tulikuona ulikuwa sehemu ya tukio, ulikuwa backstage.
Yeah.
Kwa mtu ambaye hafahamu what happened between Willy Paul na management ya WCB Wasafi.
Unajua what happened that day ni kwamba unajua Willy Paul alipangwa aperform before Saru. So unajua Pozze akaona sasa Saru ni msanii mdogo hawezi anza perform yeye, alafu ndo Saru afate. So akataka kuperform kwenye lineup ya Watanzania, umeniget? Na kipindi yeye anaitwa hakukuwa pale, umeona? So ikasababisha ile uchu yake ya kupanda na Diamond, either aanze yeye ndo Diamond afate, ikasababisha askip hiyo time, umeniget? So akawa anataka kuingia time ya Diamond. Hata ukiangalia Salamu alikuwa anaambia Pozze, msee, hii ni time ya Diamond, inatakiwa apande. Pozze akakataa. Ukiangalia kwenye video Pozze akasema hapana, anataka kupanda yeye. Then Salamu akachukua Diamond akaondoka naye.
Kwa kifupi, kwa
Simple.